The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I promised you, I told you, leo kwenye show la Kibabe The Playlist takuwa na Witness na unaenda kuisikiliza ngoma yake mpya na mastori kibao right here kwenye show la Kibabe The Playlist, still running this one, hold it down, mini the MVP, half man of amazing LilOmmy, na leo pia tutakupa hata ile mastori ya zamani TBT fulani hivi inahusika. Yes, Witness inakuwaje?
Ah, shwari kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yes, kwanza tuanzie pale ambapo watu wengi sana walianza kuwafahamu, ilikuwa ni Wakilisha, kuingia kwenye ile Coca-Cola Pop Stars.
Mm. Yeah. Yeah.
Ulikuwa na ujasiri gani mpaka ukaingia pale?
Okay, kwa kuanzia ni kwamba nilikuwa niko design kama tulikuwa kuna organization moja tulikuwa tunafanya kazi masuala ya kujitolea, masuala ya vijana na nini, masuala ya HIV and AIDS, life skills and lifestyle, kwa sababu mimi pia ni counselor. Tukawa hatuna funds, so pia huwa tunafundishwa kwamba unapokuwa kwa mfano hamna kazi ya kufanya, issue ya kufanya, shughuli za kufanya, basi unatakiwa usikae ovyo ovyo. So the first day ilipopita ya Coca-Cola Popstars, I was like, okay, fine. Ya pili nikasema ngoja nikaende nikacheki washikaji kule wanaendeleaje, wanafanyaje. Sikuwa na nia ya kushiriki kwa kifupi. So nimefika pale nje, kulikuwa kuna watu wana perform, kulikuwa kuna microphone pale, mtu unaweza ukaenda ukapita ukapewa ukachana. So nimefika nikachukua namba, nataka kwenda kuchana pale, muda wa kupewa kipaza cha bure ukaisha. Unaona, ulipokuwa umeisha ule muda, kwa hiyo mimi nikaona wacha niingie ndani basi nikamcheki Zwaibala.
Yeah.
Umeona, kwa sababu Zwai design kipindi hicho alikuwa anafanya fresh na TKZ. Then nikaingia ndani. Kuingia ndani nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa najua kabisa na, kujua na kudhani ya kwamba Coca-Cola Popstars ni kwamba wanatakiwa watu ambao wanaimba. Kwa hiyo design nikawa nawafanyia mazoezi wimbo wa Dolly Parton unaitwa Jolene. Kwa hiyo nikaenda pale nikaimba. Nilipomaliza hapo 7, akauliza, wewe Witness si una rap? Nikamwambia yeah, kwa nini usi rap? I was like, kwa nini tunaruhusiwa? Yeah, so nika rap pale. Zwaibala akaniambia, Witness, hebu achana na mambo ya kuimba, wewe rap. Unaona, nikapewa ndo kwenda second chance ya kwenda kwenye usaili uliofuata. So that is what happened.
Yeah.
From there nikaingia zangu, nafikiri ilikuwa Sick Leaves, kitu kama hicho. Tukafanya round ya kwanza, ya pili nikakutana na Sarah Mariam Langa kwenye hiyo audition. Then after that tukaenda Mombasa. Tumeenda Mombasa siku ya kwanza, ya pili bado mimi nilikuwa nachukulia poa poa. Ya tatu I was like, seriously? So I was like, ngoja ni kazi, I think I can win this.
Yeah.
Yeah, so that's how I won.
Oh yeah. Na of course mlifanya vizuri wewe pamoja na marehemu Langa pamoja na Sha, na mlienda mpaka hatua ya mwisho finally mkaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano hayo. Na hii hapa ngoma ya Hoi ndio ilikuwa ndio rekodi ya kwanza ambayo wenyewe mliitoa na iliwaweka katika ramani nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Nani alikuja na hilo jina la Wakilisha? Kila mtu hapo nadhani kulikuwa kuna jina lake. Kuna Witness ndio ile wa, kuna Lee, Langa, Sha, Sha.
Yeah. Langa.
Nani alikuja na hiyo combination mpaka likapatikana hilo jina?
Sha, yeah. Nakumbuka tulikuwa tumekaa as a team. Maana unajua sisi tulikuwa tumewekwa, tulikuwa tumepewa na team ya tulikuwa tumepewa management tayari. Kwa hiyo tulikuwa a total package. Kwa hiyo tulivyokaa pale nikasema okay, nafikiri Wakilisha itakuwa jina zuri kwamba represent, kwa sababu sisi we are representatives wa nchi, basi let's work on this.
Oh yeah.
Yeah.
Ahadi hiyo ngoma ilikuwa imefanyika South Africa ya? Mlienda kuifanyia audio pamoja na video.
Yeah, ngoma audio na video tufanyia South Africa.
Yes, experience ilikuwaje?
It was great kwa sababu kiukweli kabisa la kwanza tulijifunza discipline. Vile vile unajua kuna vitu ambavyo watoto wa kibongo wengi huwa hatufundishwi tunapoanza mziki. Ndio maana unakuta mara nyingi unashangaa mtu anakuwa na mapepe baada ya muda fulani. Umeelewa?
Akishapata jina
Akishapata jina na mkwanja, jina mkwanja, na wanaanza kuwa na tabia mbaya.
na mkwanja.
La kwanza ambao naweza nikasema nilinufaika nalo ni kufundishwa, kuwa na mkufunzi kabisa wa masuala ya performance, dance, sawa. Vile vile mnaelekezwa, wanafundishwa namna gani ya kufanya mazoezi, kwamba umuhimu wa mazoezi kama msanii, maana unaweza ukajikuta siku ya siku pumzi kakuisha. Vile vile pia namna gani ya kuzungumza na wanahabari, namna gani ya kubehave. Hata ukiwa mwenyewe tu club unakuta wasanii wengi wakuta virungu vingi ba. Umeona, kwa virungu vingi hivyo pia tukawa tunakataa. Kwa hiyo tulivyorudi unakuta raia anafurahi ndio anataka kununulia pombe. Lakini sisi tulikuwa tunakataa kwa sababu pia eneo la kazi hauruhusiwi kunywa. Lakini kwa huku balaa tu.
Ili wa shape sana ile nani.
Yeah, sana.
Oh yeah. Na ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Kudondoka SA ya?
Yeah, ilikuwa mara ya kwanza kudondoka SA.
Kwa hiyo pia hapo na penyewe kulikuwa kuna experience tena zingine.
Yeah, experience zingine zilikuwepo pia nyingi tu.
Oh yeah. Ile moment ambapo mlivyotangazwa kwamba nyinyi ndio mnaenda kuiwakilisha Tanzania, ilikuwaje? Ilikuwa ni wakati gani?
Hiyo that's the best moment ever kwenye kipindi changu cha Coca-Cola Popstars, kwa sababu kuna matukio mawili ambayo nayakumbuka. Tukio la kwanza lilifanyika Mombasa. Sawa, tulikuwa na siku hiyo tukapangwa mimi, Lissu, Langa, there's another guy. Sasa katika masuala ya kujipanga, kwa sababu lazima mpeane nafasi. Sasa katika kupeana nafasi, mimi nikaambia Langa, anza wewe alafu mimi nitafuata. Unaona Langa, hamna, mimi nitamaliza nini mnyamwezi nini nitaua. Nikamwambia, fresh, haina noma. Basi kwa hiyo kwenye perform pale mimi nikaanza, like I did something so amazing to an extent that Langa akasahau verse yake, ikabidi aimbe verse iliyokuwa karibu ya Jay-Z.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona, so toka hapo akaniambia I will never ever kuwa wa pili baada yako.
Wa pili.
Yeah, so kwa sababu mimi wakati ninafanya show mara nyingi huwa kuna mzuka fulani hivi unanipanda ambao I don't even know what is that.
Yeah.
So nafanyaga vitu, yeah.
Naikumbuka hiyo, nishawahi kuona hata siku moja, tutakuja huko.
Yeah.
Yeah.
So that, lakini pia ingine ambayo ilikuwa ni wakati siku tunakwenda kupewa majibu. Nilipopokea majibu nilikuwa sijaoga kwa kifupi. Kwa sababu nilikuwa nimepanga toka asubuhi nataka kwenda kukoga. Unajua mimi I was raised by a single mom.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikuwa nyumbani nataka kwenda kukoga na nini. Kila nikitaka kwenda kuoga najisikia uvivu. So nikasema this time I was like, ngoja nikaoge tu. Wakati natoka tu na ile ndoo ya maji, basi jamaa ndo wanatokeza na kamera zao. Kwa hiyo nikarudi ndani, then I got majibu, lakini haikuwa mazuri japo nilikuwa sijaoga.
Oh yeah. Sawa. Umeniambia kwamba Langa marehemu, of course, kwa sababu umeimention hapo tutaizungumza kwa kifupi sana, lakini hizi kama pia ni TBT stories zingine, ni kwamba wakati mna perform kule Mombasa, kama alikuambia, kwa sababu ilibidi aimbe ile verse ya Jay-Z kwamba hatakuwa tena msanii wa pili kwenye wakati mnafanya haya mambo yenu, lakini ngoma ya Hoi yeye ndo alianza verse ya pili ikawa ni wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye Kiswanglish wewe ndo ulianza, then yeye akaja.
So you're connecting the dots.
Yeah.
Yeah, I think ilikuja kutokea hivyo. Yani it just happened. Kwa sababu akawa sema mimi siwezi kukuvumilia kwa sababu I also when I'm on stage I like seeing you performing. So I'm like kwa nitapoteza concentration, kwa mwisho wa siku nitakuwa nakutazama wewe alafu nitapoteza kazi.
Oh yeah.
So I'd rather, yeah, so I'd rather, yeah.
Sehemu yake amalize kabisa ili wewe ukija muendelee na mambo yenu.
Na yeye enjoy kuangalia show.
Oh yes, RIP Langa.
RIP, yeah.
Kabla ya kuingia kwenye Popstar, ulikuwa unapiga hodi kwenye mastudio studio kibao na nini na ukakutana na Magufuli labda?
Okay, yeah. Hamna msanii ambaye hajakutana na Magufuli aina yoyote. Kwa mfano nimeenda kwenye studio mbalimbali, kuna ile kuzungushwa kwingi kupo, na wakati mwingine unaweza ukapata nafasi ya kurekodi lakini ukakuta kuna mtu, kwa mfano kama mimi I was supposed to be the first female artist kurekodi, lakini kwa bahati mbaya wenye mitonyo yao sasa, maana mimi nilikuwa natumia talent kwa ajili ya kuingia studio, wenye mitonyo yao wakamsababishia msanii mwingine au wa kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo ukifuatisha history utajua ni nani. Hiyo ipo, lakini pia kuna jamaa mmoja nilikuwa natakiwa kufanya album kipindi hicho, lakini kwa bahati mbaya alitaka mpango. Kwa hiyo mimi mambo ya mpango wakati sanaa yangu pale inakuwaga sitaki. Kwa hiyo ndio ikashindikana. So that's yeah.
Aliomba mchezo. Unakutana nazo sana hizo?
Nilikutana nazo kipindi hicho. Sema sasa unajua inaenda inafika kipindi watu wanaanza kufanya kwa namna ya kutilia ugumu ili ujiongeze mwenyewe, umeona? Sasa kwa sasa hivi mtu aniambii direct, lakini anaongea indirectly. Kwa sababu mimi kwangu watu wengi hawataki kupokea pesa na hawatopokea pesa na waniombi, lakini inaonekana kabisa kwamba design huyu mtoto vipi, mbona watu hamkamui? Ndio zile zinakuja. Kwa hiyo kila mtu anataka akae aangalie bwana inawezekana au la. Yaani just sleeping with me wanaona kama it's a trophy.
Na inakukwamisha kwa namna yoyote kwenye kazi zako, inaathiri kazi zako?
Kazi zangu haiathiri. Sema ni ile tu ufikishwaji wa ngoma zangu kwa raia unakuwa mgumu kwa sababu ndo ngumu yenyewe sasa hiyo anayoweka. Mimi nakutana na vigingi ambavyo
Unakutana na kigingi hicho. Inabidi urahisishe huku ili huku pawe parai.
na siwezi. Wewe mbona sijakurahisishia, lakini unajua wewe unajua mziki, unapenda mziki mzuri, umeelewa? Yaani sijakupigia hata simu.
And I'll never do so.
Umeelewa?
Yeah, and I'll never do that.
Sijakupigia simu. That's one of the things which I respect you so much. Unaona? Wewe unajua mziki mzuri, unajua huu mziki mzuri, ngoja nimuite huyu, nafikiri wasikilizaji wangu watapenda pia.
Na nini. Hiyo nakuheshimu. Hujawahi kuniomba pesa wala hujawahi kuniwekea kigingi cha aina yote cha kusababishia mimi nijisikie bana, unajua Ommy anataka kitu fulani. Unaona? So I thank you so much for that and I respect you so much about that too.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa unafikiri hii itasaidia industry kama watoto wa kike wanakutana na vitu kama vya namna hiyo kwa baadhi ya wadau, baadhi ya DJs na presenters?
Hii haiwezi kusaidia sana industry kwa sababu kiukweli mi nilikuwa na group la artist wa kike ambayo like tulikuwa tuko pamoja, tuna discuss mambo yetu, matatizo, lakini shida kubwa unakuta ni hiyo. Unaweza kukuta anani screenshotia, ananiambia umeona huyu ananiambia kwamba nijiongeze, huyu ananiambia sasa inakuweje, yani vitu kama hivyo.
Mnatumiana humo kwenye group eh?
Tunatumiana, tunaelezana bwana fulani kafanya hivi na nini hivyo, yani tunafahamu kwamba iko hivyo na tunajua na tunazungumza vizuri na tunajua nani na nani wanapenda haya mambo. Wakati pia at the end of the day hata kusaidia. Unajua mimi ni kama dada yako, mama yako. Imagine kama dada yako akafanyiwa kitu kwa ajili apewe kitu, how would you feel? Unaona? Kwa hiyo yeah, it's not good.
Professionalism.
Yeah, professionalism hakuna.
Witness, kabla tujaje kwenye ngoma mpya na mastori tena mengine, turudi pale pale kwenye Popstar.
Yeah.
Wakati huo nyinyi mnafanya vizuri na mnawakilisha, na of course Tanzania, Afrika Mashariki mlitokea kupendwa sana kutokana na combination yenu.
Yeah.
Rapper wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, alafu kuna sauti tena nyingine ambaye ni mwimbaji.
Yeah.
Ile combination ilikuwa ya kizazi sana, tofauti na Kenya, tofauti na Uganda, kulikuwa kuna zaidi ya waimbaji niseme, ya?
Yeah. Yeah. Uganda, yeah. Yeah, walikuwa waimbaji zaidi.
Yeah. Hiyo combination watu walipenda, lakini baadaye ikaja kuwa ni wewe na marehemu Langa.
Yeah.
Kama utataka kushare though, what really happened? Nini hasa kilitokea?
Okay, because it's been a while.
Yeah.
Ni kwamba kilichotokea ni kama vile inavyotokea asilimia kubwa kwa groups mbalimbali. La kwanza ni kwamba tuliporudi kutoka South Africa, na ni plan ambayo tulikuwa tumepewa kwamba tayari ni wanamuziki, tumewatengeneza, tumewatrain, we did everything. So kinachotakiwa ni kwamba kwanza kabisa tulikuwa tusha rekodi nyimbo 4, and then ambazo South Africa na video moja ambayo ilikuwa ni Hoi.
South Africa huko.
Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea pale, ilitakiwa tumalizie nyimbo 4 ama 6 ili sisi tuweze tukamaliza, tukaanza sasa na masuala ya album tuzindue na nani, kwa sababu hakukuwa na kitu kinachotuzuia, kwa sababu tayari tulikuwa tushapewa msingi mzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulipewa miezi 3. Kwa hiyo mpaka tuzindue album na tuendelee kufanya kazi. Sawa. Kwa hiyo katika miezi 3 hiyo tulikuwa tunalipwa kutoka South Africa.
Oh, kumbe ule mchongo ulikuwa pia na mshahara mnapata.
Mshahara. Tulikuwa tunalipwa mshahara, yeah, kutoka South Africa.
I like that.
Sasa ilipokuja huku, matokeo yake baada ya hiyo miezi 3, tuko delayed kutoa album la kwanza. La pili tukawa tunafanya shows kweli kweli. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba kumbe tulikuwa tunafanya shows kwa pesa nyingi tofauti na zile ambazo tulizokuwa tunafanya nini? Tunapewa. Lakini pia ilikuwa kwamba kuna mkataba ambao tulipewa ulikuwa unaonesha asilimia ambazo ilikuwa inaonyesha asilimia kama 60 hivi, zilikuwa zinarudi 59 nafikiri zilikuwa zinarudi South Africa. Alafu asilimia nyingine ilikuwa ndo manager 30, na sisi tulikuwa tunapata kama maybe 15, I don't remember that much. Sawa. So kilichokuja kutokea tunagawana kwa sisi watatu.
Ambayo 15 mnaigawana kwenye watatu. Kwa hiyo 5-5.
Kwa hiyo yani it wasn't hivi ilikuwa haileti sense kwa sababu pia manager alikuwa anasema kwamba anatuongezea pesa na nini, anatuonea huruma na nini. Sasa kumbe shida ilikuwa kwamba sisi tulikuwa hatuwasiliani na South Africa. Kumbe ilitakiwa hivi kwamba tukija hapa manager atapata kweli asilimia yake 20 au 30, ile pesa nyingine yote tutakiwa tupate sisi, kwa sababu kumbe
Like let's say 70%.
yeah, 70%
Asilimia 70.
itakiwa tupate sisi, kwa sababu wao wanasema kwamba tumewaendeleza nyinyi kwa ajili ya nyinyi muweze mkaifanya hiyo kama kazi ya kuongezea kipato. Hatuna haja ya sisi kuanza kuchukua tena pesa. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu Keith Lindsay ambaye ndo anaandaa hayo mashindano, nikamuelezea, akasema sisi hatujawahi kupata pesa yoyote inayokuja huku na vitu kama hivyo. Sasa on top of it, wakati tunaendelea kuangalia inakueje, bahati mbaya au nzuri tukakutana na mdada mmoja, tena nilikuwa mimi na Langa. Anasema, I say you guys are getting paid pesa nyingi sana. Like, serious? Hiyo kidogo. Bilioni 5 kidogo. When sisi we were told kama tuna perform kwa 300,000.
Umeelewa? So vitu kama hivi vilikuwa
Wakati huo hiyo 5 million, hiyo milioni 5 ni ya moto kipindi hicho.
yeah, balaa tu ni kama 50 sasa hivi, so mchezo. Yeah, so mwisho wa siku tukajaribu kufuatilia sasa kwenye makampuni mengine mengine ambayo tuliperform, tukakuta tuna perform kwa bei, kwa pesa ya juu. Yaani wachache sana tulikuwa tuna perform kwa pesa ya chini. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo vitu vikaanza kutokea.
Yeah, hapo ndo vitu vikatokea kwa sababu jamaa alizungumza kwenye, tulikuwa kwenye ofisi za Coca-Cola, nani, Coca-Cola Africa, ilikuwa kipindi hicho ilikuwa Town House. Anazungumza kabisa pale, wote tumekaa. Yupo nani, manager wetu alikuwa anaitwa Danny Kiondo, yupo alikuwa Master J, yupo Sarah pale. This guy he was there, alikuwa anaitwa nani, sikumbuki jina lake, but she was there. Ilibidi sasa kesi iende pale, Langa alikuwepo. Nakumbuka pia Seven alikuwepo. Yeah, so after that Sarah akawakilisha barua kwamba you know what, mimi sitakuwepo tena wakilisha kwa sababu ya finances na mimi nataka kufanya mambo yangu na vitu kama hivyo. Like okay fine, we respect that. So that's why tukaja tukajiita Wakili. Lakini nikatoka No Chorus.
Na ikatoka No Chorus. Yeah.
Yeah. So yeah, it was great though, but lakini sema bahati mbaya ni kwamba it was too much on the same plate, kwa hiyo ikashindikana watu kuendelea kufanya.
Since mnasema mlikutana nao watu mkazungumza nao na pale timu yote ilikuwa imekamilika, baadaye mliweza kuja kupata marejesho kama refund?
Hakuna, kwa sababu kulikuwa kuna shida ilitokea sasa ya kujulikana nani alifanya nini, kwa sababu kuna plans ambazo tulikuwa tumezipanga na ile pesa na marejesho tulitakiwa tupatiwe sisi. Matokeo yake tunamkuta mtu amejipanga na marejesho yale yale, alafu na pesa pia zaidi ambazo tunatakiwa sisi tumlipe. Umeelewa eh? Kwa hiyo yeah, you should know.
Oh yeah. Hapo katikati kuna mchezo ulichezeka.
Kuna mchezo ulichezeka. Kwa hiyo yeah.
Lilikuwa ni somo gani?
Ah?
Lilikuwa ni somo gani?
Naweza nikasema somo hilo lilikuwa nani, chui kwenye ngozi ya kondoo.
The playlist.